Leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2022, majira ya saa 6 na dakika 45, maeneo ya Goba Tegeta A, hii iko wilaya ya Ubungo ya kiserikali, lakini Kinondoni, kwenye duka ambalo linafahamika kama Mini Supermarket Sky Mart, majambazi wapatao wanne wakiwa na bunduki mbili pamoja na pikipiki walifika eneo hilo wakiwa kwenye hatua za mwisho za kufanya ujambazi. Wananchi walipiga simu haraka polisi na askari polisi walifika haraka eneo la tukio. Baada ya kufika askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi. Askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi na askari wetu mmoja namba F3625 Sergeant Eliamin alijeruhiwa karibu na bega, karibu na kifua kwa risasi, lakini pia askari wetu kwa ujasiri mkubwa waliweza kuwashambulia pia huku wakijihami wale majambazi, ambapo majambazi watatu walijeruhiwa vibaya sana na wamekimbizwa hospitali ili wapate matibabu, lakini bahati mbaya wamepoteza maisha. Katika tukio hilo, silaha mbili, moja ikiwa ni 22 long rifle ambayo imetengenezwa Ubelgiji, imepatikana ikiwa na majambazi hao, ikiwa na risasi 11, lakini pia pistol Star Chinese ikiwa na risasi 6 nayo imepatikana, lakini majambazi hawa walikuwa pia na nondo pamoja na kisu wakiwa wamejihami. Uchunguzi wa awali wa majambazi hao baada ya kuwa wamekimbizwa hospitali lakini wakapoteza maisha, imegundulika miongoni mwao wawili ni majambazi sugu ambao walikwisha wahi kupelekwa na kufikishwa mahakamani kwa kesi mbalimbali zikiwemo za mauaji, akiwemo mmoja aliyetambulika kwa jina la Rajabu Ramadhani maarufu kama Roja. Aliwahi kufikishwa mahakamani akiwa na kesi PI namba 28 ya mwaka 2014, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria alikaa akaendeshwa kesi yake na baadaye akawa yuko nje mwaka 2022. Mwingine ambaye ametambuliwa baada ya tukio hili ni jambazi ambaye naye ni mzoefu, amejulikana kwa jina Ramadhani Suna Mgeni maarufu kama Babu Ali. Huyu naye alikuwa na kesi namba PI 148 ya mwaka 2006. Alikwisha fikishwa mahakamani, mashauri yake yakaendesha na akakaa gerezani, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria naye ameweza kukumbwa na kadhia hii. Jeshi la polisi pia katika tukio hilo, majambazi hawa miongoni mwao walikuja na pikipiki namba MC 469 CMT TVS kubwa nyeusi wakiwa wamebebana, lakini nayo imekamatwa na pikipiki hii namba zake, yani plate number, zilikuwa zimekunjwa ili zisiweze kutambulika kabla na baada ya tukio lao kulitekeleza. Jeshi la polisi linatoa onyo kali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali, halitavumilia kundi lolote au watu wanaopanga njama au kufanya mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu. Narudia, Jeshi la Polisi kanda maalum linatoa onyo kali, halitavumilia watu wanaopanga njama au kuingia katika mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu, lakini linatoa onyo lililopita kiasi dhidi ya wahalifu wowote wanaotaka kukamatwa kujaribu kuwashambulia askari polisi kwamba litatumia nguvu ile ile inayolingana na majambazi wanayoitumia katika kuhakikisha kwamba matukio haya ya kihalifu hayafanyiki.
Askari wetu anaendelea vizuri na tunamwombea Mungu hali yake iendelee kuwa nzuri zaidi. 22 rifle Belgian made, na tumebaini ndio ilikuwa inapiga kuwashambulia askari, kwa sababu tumepata maganda ya risasi ambazo yanafanana na bunduki hii kwenye eneo la tukio. Majambazi hawa pia walikuwa wamejihami na aina hii ya pistol Star Chinese pistol ambayo nayo walikuwa nayo kwenye eneo la tukio. Ile mini supermarket, sijui kwa nini walikwenda na nondo, inawezekana kuvunja madrow kama yule anayeporwa ana pesa, labda pesa ambacho taarifa anazo hakitoshi, wanatumia nondo kufanyia matukio yale. Lakini pia visu huwa wanavitumia wakati wa kutekeleza vitendo hivi. Hizi ni risasi za hii 22 rifle Belgium made ambayo pia ilikuwa inatumiwa na majambazi hawa. Hizi ni risasi za Star pistol ambazo nazo walikuwa wamejihami majambazi hawa kwenye eneo lile la tukio. Kama mnavyoona pikipiki hii, kabla ya tukio, wakati na baada ya tukio, huwa hawapendi namba zisomeke. Pikipiki hii ilikuwa imekunjwa, lakini baadaye unaona namba zake ni hizi hapa. Lakini kabla ya tukio walikuwa wamezikunja.